Unajua Bishop, they tell us that there is a fuel pricing formula. Ni uongo mtupu, kumbe it has always been voodoo math. Mtu anaamka tu leo anasema bei ya mafuta itakuwa shilingi, anaongeza shilingi 40 juu yake. Saa ile mnapiga kelele anasema warudishie 10 bob. Mkilia kidogo anasema mrudishie 20 bob na amechukua 40. Inawezekanaje bwana? So wamekuwa wakitudanganya ati kuna formula ya kisayansi ya kuweka bei ya mafuta. Kumbe ni Kasongo anakaa na watu yake anaamua yeye ile pesa anataka kukula. Na ndio maana tunataka tumfurushe, si ndio? Wangapi wanasema aende nyumbani huyu jamaa bwana? Hapa Nakuru tumesikia kilio ya waalimu wa Nakuru. Waalimu wa Nakuru wakienda hospitali saa hii waliletewa kitu hapo SHA ati ya waalimu. Haifanyi, wamewekewa limits. Wamewekewa limits, wakienda pale wanaambiwa lazima uongeze pesa juu ya ile SHA, na ilikuwa ikilipwa na NHIF. Kwa hivyo sisi tunataka tuseme tutakomboa hii nchi, na kukomboa hii nchi itahitaji kwamba tuwe wajasiri. Hatutishwi na mtu yoyote na hatuna ugomvi na mtu yoyote. Sisi tunataka kukomboa nchi yetu, Bishop. Hiyo tu. Sawa. Kwa hivyo mimi nataka nimalizie hapo. Niseme tutazidi hata tukitupwa kwa shimo la simba bwana. Kama kina Abednego walitoka, hata sisi tutatoka tu, kwa sababu tutaweka Mungu mbele, si ndio? Haya, kwa hayo mengi nataka nimkaribishe kiongozi wetu ambaye ni gavana wa Siaya, Mheshimiwa James Orengo, aje atusalimie.
Nikisema Linda Mwananchi, sema Linda Kenya. Linda Mwananchi. Linda Mwananchi. Na nikisema Linda Kenya, unasema Linda Mwananchi. Linda Kenya. Mimi yangu itakuwa machache sana because we are going now to the main rally. Jambo langu ni hili. Hapa Nakuru ndio headquarters ya mageuzi katika Kenya. Na ni mzuri kwamba hii rally kubwa tunafanya leo hapa Nakuru. Na I want to pray with you that God, when God's time is ripe, there's no question of one term or two term. Saa ya Mungu ikifika, unaenda siku hiyo. When Jesus came to save the world, he was here only for 3 years. So me, I'm asking Kenyans, the hour has come. The hour has come and the hour is now. Kwa Kasongo tunasema one term, nasema one term, nasema one term. Lakini kwa Mwenyezi Mungu naomba hiyo one term amalize in 2026. Wangapi wamekubali Kasongo asiende mpaka 2027? Nasema hivyo kwa sababu 25th of June is coming. Wangapi wanakumbuka 25th of June? Gen Z walipoteza maisha. They lost their lives for this country. So sisi kama Linda Mwananchi, on the 24th, 25th and 26th of June, I'm asking you from Nakuru, let us make this country ungovernable from 24th, 25th, 26th. And that has happened before. Nina hakika ya kwamba the next government in this country will be formed by Linda Mwananchi. Wangapi wamekubali Linda Mwananchi inaweza kuongoza? Na hata Kasongo aseme nini, sisi tutaendelea mbele mpaka mwisho. We don't fear any prison, we don't fear death, we don't fear anything but fear itself. So ukiwa na viongozi kama Babu Owino, na una viongozi kama Caleb Amisi, na una viongozi kama Osotsi, na una viongozi kama Sifuna, There is no war we cannot win. And this war we are going to win it now. Tuko Kisumu on the 26th. Na mjue ya kwamba watu wa Kisumu ni watu wa amani. And Osotsi, I want to tell you, your blood will not go for nothing. Everybody who touch you will be punished. Everybody who touch you will be punished. Kwa sababu tunaenda kwa rally, naomba sasa tuende huko kwa amani. Mambo yetu yote tutasema.
Ulidhulumiwa. Hakuna mtu yeyote mwenye wewe unachokozanga. Babu angefanywa hivyo, afadhali watu wangesema Babu anaweza kuwa mchokozi, lakini huyu gavana, huyu mheshimiwa Osotsi achokozi mtu yeyote. Osotsi hakukuwa kwenye rally akapigwa na magoons. Tukienda kwa rally tunapigwa na goons, tusipoenda rally tunapigwa na goons. Mheshimiwa, mimi nakuambia tunaenda Kisumu on Sunday 26. Tunataka hao magoons wakuje, tunajileta huko Kisumu, mkuje, sisi pia tutakuja. Sisi hatutaki upuzi ya magoons, lazima ishe. Hamtatutishia maisha yetu milele. Na tunasema hapa kwa kanisa, Bishop, tuombee hao magoons, akili yao iwe sawa, wapewe kazi. Serikali iwezi kuwa inaandika watu kama goons, na waliambia vijana watapewa kazi. Kwa hivyo tutakuwa Kisumu, tutakuja kwa amani ili tucheze siasa yetu. Na pia hapa tuko na Mheshimiwa Senator Sifuna. Huyu ni kijana yetu. Huyu amedhulumiwa, huyu amedharauliwa na wale watu walinda ground. Walikuwa nasema wanataka power, saa hizi sasa wanataka respect. Hawataki power, wanataka. Huyu mheshimiwa amepigwa sana vita, tumepigwa na yeye, na sisi tunaitwa kama ma outcast. Hawa watu unaona hawa wote, they are the unwanted in the other family. Sisi ni wale watoto ambao tumefukuzwa, lakini sisi ndio tutakomboa hii nchi. Sisi ndio tutaleta mabadiliko hii nchi. Asante sana Sifuna, tutasimama na wewe, tuko na wewe, wewe ni ndugu yetu, tutajipanga hapa mbele. Asanteni sana. Nichukue hii nafasi kukaribisha gavana wa Vihiga County.
Asante sana kwa maombi. Wakristo wote tumsifu Yesu Kristo. Sisi hatuna mengi, ni kushukuru sana kwa maombi yako. Endelea kutuombea, endelea kuombea nchi yetu ya Kenya, ombea wananchi wote wa Kenya pahali walipo. Walituambia bei ya gas itashuka iwe 300, 500. Tuombee hiyo bei ishuke chini ifike 200. Tuombee pia mambo ya uongo isije ikaendelea katika nchi yetu ya Kenya. We cannot be led by lies. We cannot be led by propaganda. We just ask you, church, wherever you are, all Kenyans, pray for this country so that we can walk the path of truth. Asante sana.
Asante sana.